Na mtazamaji, huenda mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza yakakosa kuzaa matunda endapo muungano wa Azimio la Umoja hautaweza kuelewana na wana Kenya Kwanza. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 jioni ya leo ni kwamba muungano wa Kenya Kwanza umeweza kupinga baadhi ya mapendekezo ambayo wana Azimio la Umoja walikuwa wamependekeza yaweze kujadiliwa kwenye mkutano huo. Inasemekana kwamba wana Kenya Kwanza hao wameweza kuorodhesha tu masuala kuhusiana na kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani, wakati ambapo muungano wa Azimio la Umoja unasema kwamba lazima serikali iweze kuangazia gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Kulingana na yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja haukuweza kuorodhesha masuala ya gharama ya maisha kwenye mapendekezo yake ambayo walitaka iweze kujadiliwa kwenye mkutano ambao utaongozwa na aliyekuwa rais wa taifa la Nigeria, namzungumzia Mheshimiwa Obasanjo. Na taarifa za kuaminika zinaeleza kwamba sasa muungano wa Azimio la Umoja umetofautiana sana na Kenya Kwanza, ambapo baadhi ya mapendekezo ambayo Azimio walitaka yaweze kuangaziwa ni pamoja na kuweza kufunguliwa kwa sava za IEBC na pia kuweza kushusha ama kupunguza gharama ya maisha hapa nchini Kenya, swala ambalo serikali ya Kenya Kwanza imesema kwamba itakuwa ni vigumu kuweza kufanya hivyo, kwani serikali inafaa iweze kupewa muda zaidi ili kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Je, unafikiria kwamba mazungumzo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja yatafaulu ama huenda yakaweza kugonga mwamba? Wacha niweze kupata kauli yako kuhusiana na taarifa hii hapo chini, na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.